Wamefyekwa mateke. I tell you. Kasema sasa wakimaliza na makofi na mateke, si ni risasi. Hapo kando kando miili ya watu, gari ambalo lilitangulia mbele ya letu, miili imejaa pale. Sasa mtu akileta mchezo wanamuonyesha hiyo. Naambiwa hata wewe unaona hapo. Basi kajua kile kifo nilisoma habari yake ndio hiki sasa leo. Kama ningalikuwa na simu angalau nimuite mama, nimwambie mama, hiyo sauti unasikia ndio ya mwisho. Tuko katika kifo leo. At least asikie sauti yangu siku ya mara ya mwisho. Lakini simu itatoka wapi siku hiyo? Sasa wakafikia kijana mmoja huko nyuma. Tulikuwa tunasoma naye darasa moja. Wakamuuliza, wewe na wewe, mbona wewe hakuna pesa mkononi na kitambulisho? Kijana akawauliza, kwani mimi niko na pesa yenu? Kuna mtu hapa mlinipa pesa mimi? Kitambulisho, kitambulisho. Kitambulisho nini? Yenu iko wapi ninyi? Wapi vitambulisho vyenu? Na nikasikia hiyo sauti ya fulani. Nikajua huyu jamaa kichwa kimeruka. Na nikajua sasa huyu kama tungalisamehewa, huyu ndiye sasa ameharibu kila kitu. Nikainua macho nikamwambia Mungu, saidia huyo. Kama unaokoanga watu, okoa yeye. Maana kiendelea hivyo, dakika ni moja tumekwisha. Askari wale walikuwa wanasimama kule na wengine kule, wote wakaja. Wakamzunguka kijana, nyuma mbele, pande zote. Wakamuuliza kijana, ati unatuuliza vitambulisho sisi na pesa? Kwa hivyo wewe una pesa? Akasema hata kama ningekuwa nayo singetoa. Kwani ninyi mnafikiri nani wewe? Wajinga tupu. Kuja kusumbua watu barabarani hapa. Sema kweli huyu. Si ninyi mlio karibu huko na yeye mumsaidie bana. Sasa akiongeza hasira hii tumekuta wakiwa nayo, aongeze hiyo. Sasa bunduki, hakuna mtu atapigwa risasi mbili, ni zaidi ya 20 kila mmoja. Kijana amewaka moto. Akawakazia macho na akawaambia, ati maiti hapa, mnanionyesha maiti hapa barabarani. Niko hapa, kama mna risasi piga mimi. Muone mambo ambayo hamjawahi kuona. Komanda akashangaa, ni mambo gani yanaweza kutokea hapa? Wacha niwaambie watu wa Mungu wewe. Huyu Mungu tunaamini huyu. Siku hiyo ndio nikajua kumbe tunatembea tunaonekana sawa lakini hatuko sawa. Huyu kijana ni classmate wangu, lakini kumbe ni kiumbe kingine. Basi komanda akamuuliza, lakini wewe kwani ni nini unajua wewe ambayo inakufanya uzungumze namna hii na maiti ziko hapa? Akasema, I don't care maneno ya maiti. Nimeona nyingi zaidi ya zile mmeona ninyi. Na usibabaishe mimi hapa na maneno ya risasi risasi. Kama mnataka piga. Hata saa hii mmechelewa. Lakini yale mtaona mkiisha kupiga hamtasahau milele. Unajua hata mimi nikiwa huko mbele nikaanza kuogopa. Huyu mtu tunaweza tukafikiri mambo makubwa zaidi ni hizi risasi na ameficha mengine. Komanda akapoa kwanza. Akapoa kabisa. Na akaambia askari waachane naye kwanza ili waelewe ni kitu gani kinaendelea, kwa sababu haya mazungumzo sio bure. Akaulizwa, kijana, tell us, hivi wewe kitu gani kimekuchafua akili namna hii? Unaona maiti alafu unazungumza vile unazungumza. Kwani unafikiri ukipigwa risasi utakufa? Si utakufa tu. Akasema mimi nife. Mimi nife.
Akamwambia kumbe hata mambo nayo hamjui ninyi. Akamwambia komanda, wacha nikwambie kitu ile hujui. Mimi nilikufa miaka 2000 iliyopita. Bwana asifiwe sana. Nilikufa miaka 2000 iliyopita. Kalwali, pale Kalwali, nikiwa ndani ya Mwokozi wangu Yesu Kristo. Na mimi siishi tena, yeye Kristo ndiye anaishi ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usinisumbue mimi. Nilishakufa tayari. Komanda akarudi nyuma. Bunduki ambayo alikuwa na anamuelekeza akarudisha hapa. Akanyamaza. Askari wote wameshangaa na hii habari wamesikia. Komanda akarudi. Akamwambia kijana, you mean ulishakufa? Akamwambia long time nilikufa mimi. Ulisema ni miaka ngapi? 2000. Kwani saa hii unataka kusema hauko hai? Akasema mzee, si nimekuambia kama uamini, jaribu hizi risasi zako uone mambo wewe. Komanda akamwambia baba, utusamee, sisi tulipokuona tukafikiri uko hai. Lakini kama ulikufa tena miaka 2000, sisi hatuna shughuli na wewe. Utusamee baba, utusamee. Sasa wakamshika mkono pole pole, akatembea kama mfalme kwa Mbeya. Kiburi kingine sijawahi ona. Basi wakaenda naye wakamsindikiza, wakamuingiza kwa gari, wakamketisha, wakamwambia weka hapo. Walipokuwa wanarudi nikasema hata mimi nilikufa. Wakasema wewe mjanja wewe, ulikufa wapi na ukusema? Teke, kofi, kofi. Siku hiyo ndio nikajua Ukristo wa unafiki na gharama yake. Kujaribu kujiokoa na imani ya mtu badala ya kwangu mimi. Mimi nilishikwa kama gunia, nikatupwa ndani ya gari, nikaenda kuanguka karibu na pale walimketisha kijana, lakini na mimi nisikutaka kukaa karibu na yeye kwa sababu nilifikiri yeye ni jini. Mimi nikaruka nikaenda nikakaa nyuma. Sijawahi ona imani kama ni imani hiyo, nikasema hii itamaliza watu. Bure kabisa. Basi. Watu wakachapa makofi wale ambao hawajakufa. Sukuma ndani ya gari wote kama magunia tu. Basi tukakaa pale. Bwana asifiwe sana. Sote tulikuwa tunamtazama hapo ndani ya gari tukishangaa kama ni yule tuliojua. Wapendwa, nikaja nikafikiri baadaye, nikasema kumbe tunahitaji kila mtu kupima imani yake. Na huwezi ukadanganya Mungu wala huwezi ukamdanganya shetani. Tulipona siku hiyo kwa sababu ya huyu kijana. Tungemalizwa wote. Hata kama tulisukumwa kama magunia, kwa heshima yake wale waliokuwa ile walikuwa nayo. Dereva kaambiwa unatapika damu, lakini shauri yako, fikisha huyu kijana mpakani. Na ninyi wajinga msirundie barabara hii siku za karibuni, maana tutakuwa tungali hapo. Ni sisi sasa ndio wajinga. Sasa kwa heshima ya mheshimiwa huyu kijana ambaye alikufa miaka 2000 na akatoa ushuhuda wake vizuri, tukakaa pale ndani. Dereva wetu akajimundu tu, akaendesha gari kilomita chache, tukavuka mpaka wa Kenya. Hakuna mtu alitaka kumsalimu. Utamsalimu huyu mtu kabila hii?
Alishakufa huyu mtu. Nakwambia polisi, jeshi ile iliogopa kuogopa sijawahi kuona. Bunduki walionekana hakuna bunduki na wameshika kwa mkono. Kijana yule kwa maneno ya ushuhuda wa kifo cha Yesu, nguvu yao iliisha. Nikaelewa maana ya neno la Mungu ambalo linasema tutashinda huyu ibilisi kwa neno la Mungu na ushuhuda wake. Sasa nikasema kutokea saa hiyo nitakuwa nikibeba ushuhuda wangu ndani ya kifua changu. Kumbe ushuhuda una nguvu kuliko bunduki. Tukaacha wale polisi, wanajeshi pale ni kama kuku walionyeshewa. Wale wameshangaa na ushuhuda huu. Na yule kijana anatembea kama dunia yote iko kwenye mkono wake. Tena hakuna kucheka. Anacheka nini? Mtu aliyekufa miaka 2000. Kama unataka kupiga risasi, jaribu tuone. Sasa saa yote kubabaisha watu na risasi. Akamwambia sisi baba tulikuwa tunapiga wale walio hai. Kama ulikufa tena hiyo miaka ni mingi. Wewe ni kutusamee, utatusamee. Huwezi kuogopa kifo kwa uwezo wa mwili wako na kwa uwezo wa mawazo yako. Kama ni kuogopa kifo, tangaza nguvu ya jina la Yesu. Kwa uwezo wa jina la Yesu, kifo sio kifo tena, kinageuka kinakuwa usingizi.
Amen.
Usingizi tu. Hata ukiamua kufa leo kwa jina la Yesu, usife na woga, ni kulala unalala. Hata mtu wako akifa ambaye ameamini, lia tu kwa sababu ya ule uchungu, lakini rohoni mwako ujue hajakufa huyo mtu. Kulala tu. Kilimalizwa nguvu kifo. Huyu mzee niliwaambia habari yake, kama angalijua siri hiyo, asingekuwa na uoga mwingi kama vile alivyokuwa nao juu ya kifo. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Nguvu iliyo kwenye lile jina ni nguvu ya kutupa ushindi katika mambo yetu yote.
Amen.
Na hakuna kitu cha kutubabaisha katika maisha haya. Kama wewe unamjua Yesu na umeamua kumtumikia, basi mambo yako yote ni sawa.
Amen.
Kama ujui, ujue leo.
Amina.
Mambo yako ni sawa. Unajua watu wa Mungu ambao wanajua mambo ya Kristo na imani yake, wale watu wana bahati kubwa sana katika maisha haya, kwa sababu hakuna mtu aliye na nguvu vile mnavyofikiri mambo ya kifo yakija. Wote ni waoga sana mambo ya kifo. Lakini kuna mzee mwingine naye alikuja Nairobi nilipokuwa kiongozi wa vijana katika Union ya Kenya. Akaja na mke wake. Na kwa sababu mimi ndio nilikuwa kiongozi wa youth na yeye alikuwa kiongozi wa Pathfinder kule General Conference wakati ule. Ameenda amegonjwa. Akagonjwa. Sasa mbona hamsikii siku hizi bwana? Yule mtu akafanya nini?
Ameugua.
Akagonjwa. Alipoenda hospitali niliwaambia hicho ni cha Kongo hicho. Hata ninyi mnahitaji mjue Kiswahili mbalimbali. Alipogonjwa akaenda hospitali akapimwa, akaambiwa mzee, pole baba, kila mtu anapenda kuishi lakini wewe una miezi mitatu. Kansa imekula imekumaliza. Tumekupima kiwango, una miezi tu mitatu. Yule mzee akajua hilo na akaandika, akampa mandawa yake ya kutumia wakati huo umesalia. Akamwambia mke wake, sasa mama, nimekupeleka sehemu nyingi duniani, lakini sasa kabla ya hii miezi mitatu nataka kukupeleka Afrika. Ukaone Afrika. Kamutu kamekonda. Kansa inakakula kamekonda. Na kakavaa full uniform ya Pathfinder. Kanaanza kutembeza mke wake. Sasa ndio hawa kwa ofisi yangu Nairobi. Kakaniambia mimi naitwa Pastor so and so. Mimi ndiye nilikuwa mkurugenzi wa Pathfinder. Lakini sasa nilipogonjwa nimeiacha. Sasa nimechukua jukumu la kumtembeza mke wangu huyu sehemu zile nilisalia ama silisalia kabla nikiendelea na kazi bila mimi kutembeza. Sasa nimeamua nimlete Afrika na nikaona nipitie Kenya pia. Akaniambia mimi mzee naitwa hivi hivi, lakini nitakufa miezi mitatu. Ilikuwa imepungua saa hiyo. Nina miezi miwili kuishi, nitakufa tarehe fulani. Ha? Nikasikia kifo kimeanza kutembea kwenye miguu yangu hapo hapo saa hiyo. Nikamuuliza utakufa? Yaani unajua tarehe ile utakufa Na umepata nguvu mpaka ya kutembea. Oh, nikamwambia sikiza, toka kwa ofisi yangu. Tokeni kwa ofisi hii. Mambo hiyo nayo siyaelewi mimi. Isije ukaniletea balaa hapa. Unajua wazungu nao wana mambo yao. Alafu anacheka ni kana kwamba hamna kitu kinakuja kutendeka. Alafu akaniambia si wewe ni pastor? Nikamwambia mimi ni pastor, ndio. Lakini mambo ya kifo sio ya namna hiyo unayaleta wewe. Hala? Yaani utakufa umebakisha miezi miwili na una nguvu kutembea ukiambia watu. Sisi hapa Afrika hatusemangi mambo kama hayo. Kwa hivyo unaweza ukaniletea shinda nikafa hata kabla yako. Akaniambia mimi baba, si nimemwamini Yesu mimi. Nimemwamini Yesu. Ni daktari alinipima na akaona chembe chembe changu za mambo ya inaitwaje kansa ile? Kansa inaitwaje Kiswahili? Saratani. Saratani. Wameona na wameniambia. Sasa ubaya gani kuniambia? Sasa ndio ninapanga mambo yangu, vile nitaacha vitu vyangu, vile nitagawa vitu vyangu kwa watoto wangu. Mke huyu naye nimpe nafasi ya kuona sehemu za na I tell you, hata huyu mama naye alikuwa na nguvu kutembea na mzee ambaye hata tarehe ya kifo anajua. Mwambie hata wewe mama, Mungu atakusaidia. Unatembeangaje na mtu kabila hii ambaye anaenda kufa tarehe fulani miezi mbili tu inayobaki? Sikuwa na raha kukaa nao, lakini sasa akaniambia, pastor, wewe usiwe na wasiwasi. Ukifa katika Yesu, si ni mambo sawa? Nikamwambia ni sawa, lakini kwani unaenda ukisema sema? Hiyo nyamaza na hiyo. Ufe tu polepole mwenyewe. Huyo naye nikaona mtu ambaye alikuwa na nguvu sana ya kukiri mambo yale anajua ni kweli katika maisha yake. Wapendwa, mafungu yale nirudi pale. Hawa akina mama watatu nitawatafuta sana tukifika mbinguni, wanipe ushuhuda wao. Mariamu na Salome na Mariamu huyu mama ya Yakobo. Mariamu Magdalene na Mariamu mama ya Yakobo na Salome. Wanawake watatu ambao walimpenda Yesu katika maisha yao. Tukipata kina mama wengine watatu katika enzi yetu walio na roho hiyo, kanisa linge sawa tena vile lilivyo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wanawake, wacha niwaambieni, mtaenda mbinguni mshangae ninyi. Mtaenda wote kwa sababu mioyo yenu imekaa sawa na Mungu. Si kanisa mpaka leo, nguvu ya kanisa hili ni wanawake.
Nimeangalia kwaya hapa zilipokuwa zinaimba. Kwaya moja nzima, mwanaume ni moja. Nikamuuliza mzee Lekundayo, nikamwambia hii ni formula gani hii ya mwanamume mmoja tu katikati ya wanawake karibu 40 au 20 au 30. Alafu nyingine ikaja kubwa, wanawake top isipokuwa wanaume wane. Hata nao wanaonekana kama wanawake kwa sababu sasa maana sasa macho inaona wanawake tupu. Hata ukifikia mwanaume umuoni. Bwana asifiwe sana. Hey!
Hey!
Wanawake mbarikiwe sana. Wanaume msione ubaya. Ninyi sasa semeni amina kwa sababu ya wanawake. Amina. Hata mimi nimeingia hapo. Wanaume walikuwa wameogopa, wamekimbia. Walipoona mambo yamechacha, Yesu amekamatwa, amewekewa msalaba juu, ameelekezwa Kalvari. Hawa watatu, maandiko yanasema ndio walifuata nyuma. Wakasema tutawafuata mpaka mwisho. Askari wakafa. Upendo umeyeyusha mioyo yao. Lakini wafanye nini? Hawawezi kumuokoa. Sasa wakasema si neno. Wakamwangalia vile amekufa, wakajua huyo mtu amekufa. Amekufa. Yule askari alipoomba mkuki akaya akamchoma kuchimba makaburi yao wenyewe. So huyu mzee akamzika Yesu kwenye kaburi lake kana kwamba yeye atakufa. Lakini naye alikuwa mzee mpenda Mungu. Bali yeye hakukaribia sana maana vitisho vilikuwa vingi. Sasa akamtoa mwili, akatoa mwili. Wale wanawake wakafuata. Wakaone ni wapi amezikwa. Wakaenda, Yesu akazikwa. Kanjiwe fulani kakawekwa pale kufunika lile kaburi, maana limesongwa kutoka kwa mwamba. Lakini baadaye askari wa Kirumi wakasema huyu mtu hatuwezi kumwamini, amekufa, lakini huyu mtu huwezi ukaamini mambo yake. Mambo yale tumesikia amefanya fanya, anaweza akatoka kwenye hili kaburi. Wekeni njiwe kubwa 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 hapo kwenye mlango, ili hata akifufukia huko ndani asiweze kuvingirisha hili njiwe. Walijua yeye, lakini walimjua nusu. Kama sisi tu vile tunamjua Mungu wetu nusu nusu tu, hatuna hakika ya mambo ambayo anaweza kufanya. Likafunika pale. Na wanawake wale walishuhudia mambo hayo. Sasa wakasema, sasa vile hatukupata nafasi ya kumhudumia, sasa vile tutafanya, tutamfanyia tu huduma ya mwisho. Maana kawaida miili ya watu wa heshima ilikuwa inapakwa ya thamani. Wakaenda kulala, mafuta wamenunua, lakini wakalala. Na sidhani walipatwa na usingizi, kwa sababu neno linasema asubuhi, alfajiri, asubuhi na mapema, wale mama tayari barabarani wanaenda kupaka mwili wa Mwokozi wao mafuta. Kama tungekuwa na upendo huu hata katikati yetu sisi wenyewe, Mungu angetubariki zaidi. Kwenye uwanja wa ndege hapana, ninajaribu kutafuta neno ambalo la makaribisho. Tulipokelewa na vikosi vya jeshi. Kumbe gavana wa hiyo area ni Msabato, mtu mzuri kiasi huwezi kuelewa. Polisi yote na military yake yote na wasimamoto wote walikuwa uwanjani mwa ndege kutupokea.
Tulipotoka pale kuelekea mjini, barabara zote ni watu. Tena nao walikuja wa Sabato, wa Lutheran, wa Orthodox, wote kutupokea. Ni kasehemu ambako kameachwa huko nje. Sasa wakitembelewa kwao ni makubwa mno. Unajua sisi tumeharibiwa na kutembelewa tembelewa. Siku ile mtaachwa miaka 20 bila kutembelewa. Yule mtu atakuja wa kwanza baada ya miaka hiyo, hamtamkaribisha vile mmenikaribisha. Kwanza mtamumeza ili asikie joto la upendo wenu kwenye mioyo yenu. Wale watu walikuwa na furaha ambayo ni ya ajabu kabisa. Sasa tulipofika tukaenda tukakuta mahali watu wamekaa wote wote wote. Tukapewa viti tukakaa. Kitu ambayo hamjawahi sikia na ninyi. Tulipokaa pastor, akina mama wakaja. Wamevaa mavazi ya aina fulani mazuri sana. Wamekuja. Sisi tumekaa kwa viti. Mmoja akaanza kunitoa viatu. Nikamuuliza, mama, kitu gani unafanya? Unanitoa viatu? Akasema hapa ndio desturi yetu. Ni mila yetu. Nikaangalia wenzangu tuliokuwa nao, nikaona nao wanatolewa vyao. Nikasema kama ni sisi wote tunatolewa, wacha vitolewe. Wakatoa viatu. Mwisho baadaye ndio nikaambiwa huyu ndiye alikuwa mke wa huyu president wa region hii. Si mama hivi hivi. Hata ukimuona vile alikuwa amevaa, ungejua huyu sio mama kidogo. Sasa akaambiwa wewe utasafisha miguu ya president. Na huyu naye wa mdogo wake utasafisha wa secretary, huyu naye utasafisha wa treasurer. Lakini hakuna mahali duniani nimewahi kuona makaribisho aina hiyo. Akatoa viatu na socks akatoa. Maji ya moto yakaja. Amepiga magoti. Ni makaribisho mzee. Alipokuwa ananisafisha nikasema hii ndio mara ya kwanza na ya mwisho. Naomba Mungu ndani ya moyo wangu. Yaani si kwa ubaya, lakini niliogopa zaidi kusafishwa mguu, nyayo zenyewe. Lakini tukajikaza. Wakasafisha, wakamaliza na wakapanguza. Nikajaribu kusema nivae socks mwenyewe, akasema a a. Kile tulianza tunamaliza wenyewe. Basi nikamwambia Mungu asaidie wewe. Akanivalisha socks zangu na viatu, akarudisha, akabanguza. Basi tukasimama. Kuonyesha upendo, maana tumekuja kwa jina la Mungu. Sasa hawa kina mama nao ni upendo unawasumbua, upendo kwa Mwokozi wao, pamoja na vitisho vyote. Na katikati ya vitisho akina mama watatu, women watatu, na hakuna kitu kingesimama njiani mwao. Basi wakaenda kaburini. Lakini neno la Mungu linasema hivi, wakiwa njiani kutembea kuelekea kaburini, walikuwa na kilio ndani ya moyo wao. Wanasema lile jiwe kubwa vile tuliona siku ile juzi ile, maana ilikuwa Friday ile. Ilikuwa Friday mbaya kuliko Friday zote katika maisha ya dunia hii kwao. Wakauliza, nani atatuvingirishia lile jiwe? Maana hamu tunayo ya kumpaka Mwokozi wetu mafuta, lakini lile jiwe hivi tutafanya nini? Watu wa Mungu, hebu niwaulize, mmewahi kutana na mawe njiani? Wakati mnapenda sana kumfanyia Mungu wenu kitu, kumfanyia Mungu wenu huduma, kumfanyia Mungu wetu utumishi fulani, mnakuta ya kwamba kuna jiwe kubwa, kizuizi kikubwa ambacho kinakuzuia usimhudumie Mungu wako. Mawe yamejaa katika dunia hii, na si madogo. Biblia inasema lile lilikuwa kubwa mno. Na nimekuta kujua Mume wako mama anaweza akawa njiwe kubwa katika maisha yako. Mke wako anaweza akawa njiwe katika maisha yako. Pasta wako anaweza akageuka njiwe kubwa katika maisha yako, wa kukutatiza kila wakati unapoamua kumfanyia Mungu wako kitu. Mawe, mawe, kila mahali unapita ni mawe. Mawe mengi. Hata we mwenyewe unaweza ukaingiwa na kiburi fulani katika maisha yako, ukawa njiwe kubwa njiani mwa maisha yako na uhusiano wako na Yesu. Woga unaweza ukawa njiwe kubwa katika maisha yako. Woga tu, woga tu. Mtu wa kubabaika babaika kila saa, kila saa. Woga kanisani, woga. Watu wa Mungu wakisema hey, amen, wewe nyamaza. Woga njiwe kubwa katika maisha yako. Hivi kuna mtu hapa anafahamu njiwe fulani katika maisha yake? Ni wanaume wangapi wamefika umri wa kuoa hawajaoa kwa sababu ya woga? Hawezi akamkaribia msichana akamuomba upendo na akamuomba uhusiano, akiona msichana anajificha hapa machakani hapa. Ile ni njiwe. Bwana asifiwe sana. Lile ni njiwe. Lile ni njiwe. Kimwanaume kikubwa kinazeekea pale kwa sababu ya kuoga, njiwe kubwa la woga. Wasichana wanajaribu kumtabazamia aelewe, alielewi kitu. Hey! Mwanaume mwingine yuko hapa naye mnyimivu wa mwisho. Wanaume wengine wakinunulia wake zao viatu vya kisasa na nguo za kisasa, naye ni marinda yale ya miaka 20 ndio analetanga nyumbani. Mpaka wanaume wengine wanaona huyu mama hana nguo, wanaanza kumnunulia, muda si muda wameenda naye. Alafu naye anakaa pale akisema ati mke wangu ameenda. Huyu akija kuniita niende nikashauri, siendi. Ni mtu mwenye mawazo ya nyuma huyo. Ni njiwe katika maisha yake. Na pasa huyu naye hapa. Wanaume wengine, mapasa wengine wakisoma Biblia na kubumbua mahubiri mapya mapya, naye yale mahubiri alihubiri miaka 40 iliyopita ndio anaendelea kurundia rundia. Njiwe la kurundia rundia vitu. Kanisa litakufa baba. Ha? Unajua sasa sio mahubiri, ni uongozi huu. Ni semina ya uongozi. Halafu pasa naanza kulalamika pale, oh, washiriki wangu wananichukia, oh, washiriki wangu hawaniheshimu. Utaheshimiwaje mtu wa kahubiri kale kamoja? Ndiko unageuza geuza hapo. Watu wakilala umeanza kulaani watu ati wanalala kanisani. Kwa nini wasilale? Kabla hujataja hiki wameshajua kile unaelekea kutaja. Sababu wamekusikia kale kahubiri, wamekasikia miaka yote. Upanui akili zako mchungaji. Pastor, soma vitabu baba, na wewe uelimike. Baba, mami, ubarikiwe sana. Hey! Sijui ametoka kanisa gani, lakini pastor wa huko aangalie mambo. Kanisa letu linaendelea nalo kukua. Nyakati zinabadilika. Hata kama imani ibadiliki na Biblia ibadiliki, mienendo inabadilika. Kiingereza, ya Kiswahili, ya Kiebrania, ya Kigiriki, hapa hapa. Sasa ukiniona, oh, mbona Pastor Luguli anakuja bila Biblia kwa kanisa? Umechelewa. Wewe ujinga limekuwa njiwe katika maisha yako baba.
Usiendelee kukwaza watu, kulaani watu wasio na hatia kwa sababu ya kuchelewa kwako. Jimundu na wewe ununue ka iPhone, ujue mambo yale watu wanakamata mkononi ukiwaona hivi. Neno la Mungu linasema upendo wanao kabisa wa kwenda kumpaka Yesu mafuta, lakini wakagundua, wakakumbuka kuna njiwe kubwa waliona siku ile alizikwa. Wakaanza kuomba maombi njiani wakiuliza, hivi Baba, ni nani atakayetusaidia kuvingirisha lile njiwe? Kama una njiwe nyumbani, omba maombi Mungu asaidie kuvingirisha.
Amen.
Kama liko kanisani, avingirishe.
Amen.
Si kwamba auwe, lakini avingirishe kwa njia ya upendo tu.
Amen.
Kama ni pasta, afunguke akili. Baadaye awe njiwe, awe mafuta ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Aache kulaani watu wa Mungu, aanze kuwabariki. Neno likasema, wakasema hata kama tunajua liko, tutaendelea tu kwenda. Huwezi ukajua mambo ya Mungu. Na wale mama wakaenda. Pastor alisoma hivi, walipofika kwenye kaburi wakakuta, hoho, Bwana asifiwe sana. Wakakuta lile njiwe liliisha nini? Vingirishwa. Alimo pale tena, lilivingirishwa. Na neno la Mungu linasema malaika wa Mungu alituma kutoka juu mbinguni, akaja yeye mwenyewe ndiye alivingirisha jiwe, sababu Yesu alikuwa ameishafufuka na ameondoka. Sasa akina mama hawakujua maneno hayo. Walipoenda wakakuta njiwe alimo. Sema, nani alituvingirishia na tulikuwa tunalia bure? Kumbe saa zingine pastor tunalia bure. Omba ombi Mungu akuvingirishie la kwako. Na sijali ni njiwe kubwa kiasi gani na ni la rangi gani, Mungu atavingirisha. Kama ni kaugonjwa tu kamekulemea ndani yako kale, kametibiwa, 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 akaendi, kamekuwa kajiwe. Kale ni kajiwe. Tukaombe katoke, kavingirishwe kutoka maisha yako.
Amen.
Kuna mtu wa Mungu anapaswa kukaa analialia miaka yake yote, anasumbuka na uchungu ambao haumuui na upone. Tuvingirishe mawe kwa jina la Yesu. Akina mama walipokuta vile, basi wakaingia ndani. Kaburi za siku hizo si kama hizi za siku hizi. Ile ilikuwa kama chumba tu. Akaingia ndani, wakaingia ndani. Wakifikiri wanaenda kukuta mwili wa Yesu ambao sasa unaelekea kuoza. Lakini wakashangaa, wakakuta kijana. Bwana asifiwe Bwana. Kijana amevaa mavazi meupe, ndivyo neno la Mungu linasema. Mavazi meupe. Amechangamuka yule kijana. Ametabasamu kama vile nimetabasamu hapa mbele yenu. Na ninyi hata muwezi kutabasamu lakini ninyi ni wabaya sana ninyi. Mimi natabasamu peke yangu hapa, mnatazama peke yangu. Kwani kutabasamu mnalipa pesa? Free. Give me a smile, free smile bwana. Kama una lako niambie nikukopeza hii yangu kwa muda kidogo. Furaha ya Bwana ikijaa moyoni mwako, uweze ukazuia tabasamu ya utukufu wake. Wakakuta kijana pale amefurahi sana, mavazi meupe, anang'ara kila mahali. Ile ilikuwa kaburi, sasa imekuwa sitting room. Bwana asifiwe sana. Sitting room Ekundayo baba. Naomba Mungu abadilishe kaburi zetu ziwe sitting rooms. Hey, bedroom yako iwe sasa ndio sitting room ya malaika. Sio kukaa hapo na bwana yako saa yote midomo namna hii. Hiyo nimekataa kwa jina la Yesu. Anza kufurahi ndani ya nyumba yako. Bwana akiwa saa yote ni hii, mwambie wewe bwana, achana na ujinga. Enzi mpya imefunguka, siku hizi ni za tabasamu. Hey, mimi ni mke wako na hakuna kitu utafanya, niko hapa mpaka Yesu arudi.
Hajui ni kwa nini anakaa hivi, mwambie wewe umekuwa njiwe bana. Umekuwa njiwe kubwa mno wewe. Fungulia yeye yale maandiko. Hala. Malaika iko hapo ndani anatabasamu. Akamwambia, ninyi mama, ninajua kile mnatafuta. Maana ninajua yale mliona siku ile ya Friday. Nataka niwaambie leo sio Friday. Friday imepita. Na ilipita na mambo yake. Usikae maisha yako kwenye Friday ya giza. Ambia Friday, rudi nyuma wewe. Hii ni siku ya kwanza ya juma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Friday ni ya giza, usiishi kwenye Friday maishani mwako. Na usikubali mtu yeyote awe Friday katika maisha yako. Ukiona mtu anakuletea vitu vya giza giza, mwambie wewe ni Friday wewe. Rudi nyuma wewe. Friday si siku nzuri, siku ile ilikuwa mbovu sana ile Friday ya giza. Na ndio ilikuwa kwenye mawazo na mioyo ya hawa kina mama. Wameingia pale na woga, hofu nyingi. Malaika akamwambia, ninyi mama, mnakuja kutafuta Yesu, mimi najua tu nikiangalia hivi mnatafuta Yesu. Lakini wacha niwaambie, yeye hayuko hapa. Alishafufuka na ameondoka. Ninyi mnatafuta aliye hai katikati ya wafu. Kumbe ninyi mama mko wazuri, lakini akili ninyi. Na usikae kwenye Friday siku hata moja katika maisha yako. Wale walikuacha kwenye Friday last week, wakija wiki hii kutafuta yale walikupata nayo siku ile, waambie sikizeni bana, mimi nilishahama kwenye Friday. Sasa niko kwenye siku nyingine mpya katika maisha yangu. Kwa sikukute hapo, maana neno la Mungu linasema malaika aliwaambia hayupo hapa. Alishaenda. Sisi tu watu wa kwenda. Kama ulikuwa maskini mwaka jana, mwaka huu usikutwe kwenye umaskini.
Amen.
Hama kwenye umaskini, ingia kwenye raha ya watu walio na mali, waliobarikiwa na Mungu. Na usikae kwenye Friday ya magonjwa miaka yote. Pasta wote wanamalizia safari zao kwao kuombea wewe. Ondoka kwenye Friday ya magonjwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Anza enzi mpya ya afya nzuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Malaika akasema hayuko hapa. Friday alikuwa maiti, leo ameishi. Ameshaenda. Na mimi nataka ujue, ukinikuta leo unisikie nikihubiri, kesho ukija unikute nikihubiri, mahubiri ni mengine nilio nayo, maana sasa nimevuka, nimeingia siku nyingine. Usikae mahali pamoja miaka yako yote ya maisha. Hata kama ni nyumba unajenga, jenga vizuri, leo ni Friday. Lakini kesho tokea na muundo mwingine, tafuta another engineer abadilishe sura ya ile nyumba. Si kila mwaka watu wakija kanyumba ni kale kale. Paka rangi, kama hakuna kujenga ingine, paka rangi ingine. Anaziweza.
Amen.
Wengine kasuti kale kale. Shauri yenu wachungaji bwana na wazee wa kanisa. Kasuti kamoja, mwaka kuja, mwaka rudi, mwaka nenda, mwaka pita. Kale kale na katai kale kale. Alafu unaambia watu hii ni hali ya unyenyekevu. Unyenyekevu kabila hiyo sio wa Biblia, huo ni wako. Skati moja miaka miwili na topu ile ile. Hata kama haiishi, mupe mwingine hiyo.
Amen.
Maana kuna zingine zinakatanga kwisha. Hizo nazo zikae nazo milele yote. Pea mtu mwingine. Neno la Mungu linasema malaika akawapa ripoti nzuri zaidi. Akamwambia hayupo hapa. Na usiwe hapo milele baba hata wewe.
Amen.
Kama ni masomo ongeza.
Amina.
Sio ka certificate kale ka zamani ndio una lingalinga nako hapo kubabaisha nako watu. Ati na certificate ya college. College gani? Hata kufungwa ilishafungwa ile college. University zimekuja mpya.
Bwana asifiwe sana Bwana.
Amina.
Ongezanga vitu, bandilikeni, bandilisheni maneno. Yesu amesema si lazima akae kaburini pale watu walimweka. Wakikuweka hapa, wakija wale walikuweka wakute umeshaenda.
Amen.
Maana saa nyingine wanarudi kucheki kama umekaa vile walikuacha. Wakija wakute ulishaenda. Na wakikutafuta hawakupati. Hai. Kanisa letu hili ndio halina maendeleo baba. Maana ukijenga kanisa fashion ile ya missionary miaka ngapi ile iliyopita? Mingi mno. Viti vile missionary waliwafanyia viti na mbao za zamani, hata hiyo miti iliishaisha. Ndio mpaka leo mnakalia watu wazima. Bwana Makoe bwana. Nimekasirika zaidi saa hii.
Sema baba.
Bwana asifiwe baba.
Amen.
Ninafurahia sana kuona kanisa ambalo linajenga kanisa lao kama hili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hawa ni watu ambao wanaelewa injili ya leo.
Amen.
Kale ka zamani kako wapi ka kanisa? Ndio haka. Ameni hapo. Waza haka kawa darasa la watoto wa shule. Mzee. Tusimwambie, tusimpe shetani furaha. Na ile ndini wachungaji wengine ambao wameshindwa na maendeleo wanaleta hata ya kwamba unajua vitu vya miundo hii ya zamani ndivyo vitu vinavyoonyesha sura ya utukufu. Utukufu gani ile? Nani aliyesema hiyo?
Vya dhamani ni dhahabu. Wanasema hivyo.
Ndivyo wanasema.
Wanasema hivyo.
Ule ni usemi wa wahenga.
Kabisa.
Haijaandikwa kwa Biblia bwana.
Amen.
Naomba field hii ya Nyanza Gold Belt iwe field ya kisasa.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana bwana.
Amina.
Nipeni furaha ya kuleta wageni kwenye field hii mpya.
Amen.
Waje waone mambo mapya haya.
Amen.
Wakute pale waliwaacha Friday, amuko hapo tena, mlishaenda mbele. Achaneni na Friday. Hii story ya Friday ni ya giza. Imeisha baba. Imeisha, ile Jumaa imeisha. Imeisha na iliisha na giza zake. Malaika akamwambia, huyo mnatafuta, najua mliona vile aliangikwa na mkaona vile alichomwa na mkaona vile alitoa damu kwa kichwa na mkafikiri huyo hawezi akabadilika na akatoka kwenye shida hizo. Lakini nataka niwaambie alishavuka hizo. Vuka juu ya shida zako. Shetani akikutaka chini, vukia juu. Akikuta, unajua hata wanyama wana akili. Kule kwetu kuna kamnyama kule kanaitwa msongaleli. Hapa tupo. Msongaleli hamjajua? Kama hamjui hako sasa hamjui kitu. Msongaleli ni kamnyama tu kadogo kenye kimkia kikubwa. Kanapenda sana kutoa mbegu kwenye mashamba. Pengine mna jina lingine la kwake. Kanaitwaje hapa baba? Vicheche. Vicheche. Hilo ndio jina yenyewe sasa. Vicheche ni mzuri kuliko msongaleli. Ai, vicheche. Kale kamnyama kule kwetu tukiwa watoto tulikuwa tunaviwinda vile vinyama na kuvikula. Tulikuwa tunavikula. Na nilikuwa na kaumbwa kangu. Kale nilikuwa na winda nako. Kwa sababu vicheche huwezi ukamkimbiza ukampata. Kana mbio ya umeme. Na kanajua kuchenga sana watu. Mnakajua? Unaweza ukakimbiza ukakashika kafanya hivi ukakakuta kako hapo mgongoni. Na kameenda nyuma sasa, kameenda zaidi huwezi kushika. Lakini vicheche, kuna kitu kimoja Pastor Lekundayo nilimpendea. Anajua sana ya kwamba anaweza Akazungukwa, akashindwa njia ya kupotea na akakamatwa na akaliwa. Sasa yeye ukimkuta maeneo yale anaishi, anachimba barabara zake huko chini nyingi. Wewe unatembelea hapa juu, lakini huko chini ni barabara tupu. Sasa sisi tulikuwa tunaona tunapowinda haka tunakimbishana nako, alafu kakiona karibu umbwa akafikie, kanaingia mahali. Sasa umbwa naye mjinga anaendelea kuchimba hapa, katatokea kilomita 1 huko mbele, kakimbie njia ile, hata umbwa anabaki anaangalia bega yake, maana kule kametokea ni mbali, na tena spidi kalio nayo sio ya kucheza. Mkristo anapaswa awe na akili ya kuepa ibilisi. Tumia njia za huko chini za Roho Mtakatifu. Chimba barabara zako za huko chini. Watu wakikuzunguka, maana watu sio wazuri. Saa zingine watu wanakutafuta, wanakuwekea uongo, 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 wakuangamiza wale watu. Wacha niwaambie vile mimi nafanya. Nikiona wanazunguka, ninapiga magoti chini. Namwambia Baba, ni uongo hii tu. Siasa tu hii. Sasa mimi sina nguvu, saidia mimi kutokana na mikono ya waovu hawa. Alafu wakifikiri wanaendesha siasa zao, mmoja anakufa. Wa wale. Wameisha kufa watu kadhaa. Mmoja akifa wengine wanasema, oh, sasa hatujui nani atafuata. Mwingine anawaambia, mnajua ni nini? Ni ile siasa tuko nayo zindi ya huyo mtu wa Mungu. Wanaacha siasa hizo zote. Kuna mahali pengine walikufa wawili kwa mwezi mmoja, na watu wakajua kile kimewakula. Siasa zote zikaisha. Mimi sipigangi watu wa Mungu siasa, lakini na wewe ukinigeukiza, kufanya nini? Ukinigeukia na siasa, omba Mungu. Kama una dhambi tubu, maana hauko mbali na kaburi. Watu wa Mungu, wale akina mama walitabasamu na walirudi nyumbani na mafuta yao. Si kwa ubaya, ni kwamba yule Yesu walitaka kupaka alikuwa sasa anapakwa mengine huko mbinguni. Alishatangulia. Lakini mioyo yao ilibaki mioyo ile ile mitakatifu. Na ninajua siku ya kiama ikifika, wale akina mama watakuwa wa kwanza, watakuwa wa kwanza kukaribishwa na kuonyeshwa Mwokozi wao yule yule walikuwa wanatamani sana, na watamuona. Wapendwa, nimesema mambo mengi sana hapa, mengi tu. Kama una masikio umesikia. Ni mafundisho na pia ni mahubiri, na pia tunafundisha administration ya kanisa. Wazee, viongozi, wachungaji na sisi sote tuwe na tamaa na hamu kubwa ya kumpaka Mwokozi wetu mafuta kwa njia ya kumtumikia. Hata kama mawe yapo, sasa nimewaonyesha jinsi ya kuyaondoa yale mawe kwa jina la Yesu. Mtu yeyote asikubali jiwe hata moja likasimama njiani mwake. Yaondoeni kwa jina la Yesu. Na aliondoki ikiwa utalilia Mungu akuondolee. Utaondoa wewe mwenyewe, utakuta limeishaenda. Na ripoti ile utakuta mbele ndio nzuri kuliko ile ulikuwa unaenda kuona. Maana walipoambiwa alishafufuka, si lile liliwafurahisha zaidi kuliko vile kupaka mwili mfu mafuta. Sasa wao walikimbia na wakapeleka ripoti nzuri kwa mitume ya kwamba Yesu amefufuka. Wao akina mama wale watatu ndio walikuwa wa kwanza, wa kwanza, wa kwanza kupata ripoti ya ufufuo wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na ni kwa sababu walikuwa akina mama majasiri, waliandamana naye bila kuogopa, hata ingawa vitisho vilikuwa vingi. Naomba kupatikane akina mama wengine katika kizazi hiki wenye mioyo ya upendo. Na mama, msichoke kumpenda Mwokozi wenu. Simameni naye. Lakini wazee nao wa siku hizi wamekuwa wazee wa imani.
Bwana atubariki na sisi wazee. Maana sisi hatusemangi sana, lakini imani tuko nayo. Na tukae nayo tuisimamie mpaka Mwokozi wetu arudi. Ndio ombi langu kwa jina la Kristo, na tuseme amen. Na kwa hayo tukisimama tatoa ombi. Hey! Baba, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, kilio cha huu mkutano ni kwamba sisi sote tukuweke kwanza na mambo mengine yaje baadaye. Wewe Baba ukiwa msingi wa maisha yetu, hakuna jambo ambalo litaharibika. Baba, tupe upendo kama ule ulikuwa na wale akina mama watatu waliolala bila usingizi, wakitazamia asubuhi ifike waende kaburini. Kumbe ndio sababu uliona hata itakuwa bora kwao zaidi baada ya kukuta mwili ndipo ufufuke baadaye, ukafufuka kabla, ili wapate ripoti kutoka kwa malaika ya kwamba huyo mnayemtafuta alishafufuka na ameondoka. Na jambo hilo likawa ni tangazo kwetu Baba, na sisi tusingojee mtu yeyote kukuta tuko maiti katika maisha yetu. Wakija waambiwe tulishatoka kwenye hali ambao walituacha nayo na tumepanda ngazi, tumekuwa vitu vingine vya uwezo wa jina lako. Asante Baba kwa sababu ya mafundisho makubwa ya Biblia ambayo unatuletea mchana wa leo. Naomba kuwe na mibaraka ya kipekee kabisa kwa watu wako Baba. Tayari umetubariki kwa njia nyingi, lakini hatuwezi kuchoka na mibaraka kwa sababu tunazungukwa na uadui mwingi katika dunia hii, na mibaraka yako Baba inapaswa kuzidi uovu ule ambao unapingana nasi. Asante kwa siku hii. Tunaelekea Baba kumaliza mikutano yetu. Kesho ni siku yako takatifu ya Sabato. Ninaomba mibaraka ya kipekee ianze kumiminika kwa watu wako. Wale wana magonjwa, Baba Mungu waponye kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wana changamoto za kila aina, sifute zote kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Asante sana kwa kutupa usikivu mwema mchana huu. Tumeomba ukubali maombi yetu katika jina la Kristo Yesu aliye Mwokozi wetu. Amen.
Kahama Central, karibuni kwa wimbo.